Kama mlivyoshuhudia, leo hii ni siku ya uchukuaji fomu na mimi nimeshiriki pia katika zoezi hili la uchukuaji fomu. Nagombea nafasi ya au nimetiania ya kugombea nafasi ya ubunge wa Afrika Mashariki kwa maana ya kuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, na leo nimekuja hapa kuchukua fomu na nimekabidhiwa fomu kama mnavyoiona. Fomu yetu ni hii hapa, ikiwa imeambatanishwa kabisa na kanuni ambazo zinatoa maelekezo ya namna ambavyo kama mgombea anastahili kufanya, natakiwa nifanye katika kipindi hichi cha kuelekea kwenye uteuzi. Uteuzi unafanywa na Chama cha Wananchi CUF na wanaopiga kura au wanachama wa Chama cha Wananchi CUF wanaotakiwa kutupigia kura ni wajumbe wa baraza kuu la Chama cha Wananchi CUF. Kwa hivyo tumekamilisha zoezi hili la kuchukua fomu. Kwa upande wangu mimi leo nasubiri nikaijaze nirudishe. Na kingine nachoweza kuzungumza kwenu, kama mnavyojua Bunge la Afrika Mashariki linakuwa na uwakilishi wa wabunge 9 kutoka katika kila nchi mwanachama. Na sasa hivi bunge hili la Afrika Mashariki lina wanachama ambayo ni mataifa, kwa maana ya mataifa 7. Kongo imeongezeka, yalikuwa 6 hapo awali. Kwa hivyo tunapokwenda kwenye bunge la Afrika Mashariki tutakwenda kama wabunge 9 kutoka katika kila nchi ambayo ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mimi kwa upande wangu nimeona nafaa kuiwakilisha nchi yangu katika nafasi hii ya ubunge wa bunge la Afrika Mashariki. Nafaa kwa maana ya kwamba na zile sifa za kila Mtanzania anayetakiwa kuwa mbunge wa bunge hilo. Na katika upande wa chama nimekuwa mwanachama mwadilifu, mwanachama mtiifu kwa chama changu, Chama cha Wananchi CUF toka mwaka 2005, na nimekitumikia chama hichi kwa uadilifu mkubwa sana, hasa ukizingatia hapa katikati chama kilipita kwenye mgogoro wa kiuongozi. Kulikuwa kuna mgogoro wa kiuongozi kati ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF pamoja na chama chake, kwa maana ya chama chenyewe, mwenyekiti na viongozi wengine, Maalim Seif. Na mgogoro ule ulitupelekea tukafika mahakamani na tukasimama kama mahakama, kama mwanasheria wa chama kukipambania chama. Na mimi nilijitoa kwa kila namna kuhakikisha kuwa chama kinasimama, kinabaki kuwa chama, hakimeguki. Kama mnavyokiona leo hii Chama cha Wananchi CUF kimesimama, kimebaki kama kilivyo. Kwa hiyo hii ni sifa mojawapo inayotakiwa kwa kila mgombea kuwa nayo, kwa maana ya kuwa uwe tayari, uwe umejitoa kwa chama chako, uonyeshe uadilifu kwa chama chako, uonyeshe una sifa za kuwa mwakilishi atakayepeperusha bendera ya chama katika bunge la Afrika Mashariki. Na mimi naona nakidhi hivyo vigezo, na ndio maana nimejitokeza kuchukua fomu. Kwa hiyo hilo ambalo ndo naweza nikawaambia ndugu zangu wanahabari, na leo nimeianza hii safari kuelekea kwenye bunge la Afrika Mashariki.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.